Okay, tunaendelea na somo letu la pili. Somo la kwanza tuliishia kwa habari ya kujua majina ya hizi nyuzi, na nikakwambia somo hili linalofuata nitakuonyesha sasa ni namna gani unaweza ukatafuta key, ni namna gani unaweza ukatafuta key kwenye gitaa. Kitu cha kwanza kabisa nilikuonyesha kwenye somo lililopita kwamba ni lazima ujue majina ya hizi nyuzi. Yaani ukishajua tu hapo ni hatua ya kwanza ya kufahamu kutafuta key kwenye gitaa. Sasa kwenye somo lililopita nilikuonyesha kwamba tuna keys 12 ambazo zinaanzia A mpaka G. Sasa tunazijuaje hizo key 12 kupitia gitaa? Nilikuonyesha kwamba kila uzi una jina lake. Kwa mfano tukaanza na hii string number 1 ambayo ni G. Ikipigwa open, ikipigwa fret ya 12 au ya 24 inakuwa ni G. Sasa kwa ule mfululizo wa key zile nilizokuonyesha kwenye somo lililopita tunaendelea pale pale. Nilikwambia tuna A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, back to A. Sasa hii iko G. Ikipigwa open ni G. Sasa ili nijue, angalia. Ikipigwa open ni G, ikiwa open. Nikija fret ya kwanza kabisa inakuja kuwa G sharp. Kwa hiyo ikiwa open ni G, ikipigwa fret ya kwanza kabisa ni G sharp. Fret ya pili ni A. Fret ya tatu ni A sharp. Fret ya nne ni B. Fret ya tano ni C. Fret ya sita ni C sharp. C sharp then D. D sharp. E. F. F sharp. G. Kwa hakikisha wakati unazihesabu hizi key, yani una name hizi key, ukifika hapo kwenye hizi doti mbili hapa katikati ikuletee G, ikuletee key husika ya ule uzi. Yaani uzi jina lake si ni G, maana inatakiwa nihakikishe nikihesabu nikifika hapa imeniletea G. Kwa hiyo ilikuwa ni mfano kwenye uzi wa kwanza. Sasa tunaenda mfano kwenye uzi wa pili. String 2. String 2 nikipiga open au fret ya 12 au 24 ni D, dada D. Nikishika fret ya kwanza itakuwa D sharp, maana ndio key inayofuata baada ya D. Kwa hiyo itakuwa D sharp. D sharp itakuwa E. E F F F sharp F sharp G G G sharp G sharp A A A sharp then B B C C C sharp back to D. Kwa hakikisha wakati unahesabu key ukifika kwenye hizi doti mbili imekuletea ile key husika au jina husika la uzi. Maana string 2 si ni D ikiwa iko open. Kwa hakikisha ikiwa open fret ya 12 au hapa nikihesabu kufika kwenye fret ya 12 imeniletea D na hapa inaniletea G. Yaani hata nikiamua kuendelea nikifika kwenye fret ya 24 itaniletea tu D. Kwa mfano hapa tuko string D. Hii ni D, nikija hapa D sharp, then E, then F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, B, C, C sharp, D. Kwa hivyo kwa sasa nakupa task wewe. Angalia uzi wa, ngoja tumalizie na string 3 afu utafanya string 4 na 5. String 3 tumesema inaitwa A. Kwa nikipiga open hii string namba 3 hii ni A, A sharp, B, C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp, back to A. Kwa hiyo inakuwa ni kanuni simple kama hivyo. Hiyo ndio inatusaidia kujua key. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba positioning ya kila key kwenye kila string iko wapi. Yaani kwamba tukwambia tuonyeshe A kwenye string 1 na tuonyeshe A kwenye string 2 na tuonyeshe A kwenye string 3 unaonyesha A kwenye string 4 unaionyesha. Kuhakikisha umefanya hilo zoezi.
Vizuri la kujua keys, yani kujua keys zote ziko wapi. Alafu baada ya hapo sasa tutaendelea. Somo linalofuata tutajifunza kwa habari ya namba. Alafu tukishamaliza namba tutarudi tena kwa habari ya keys, kwamba kwenye wimbo tunatafutaje key, tunajuaje. Kwa hiyo hiyo nafikiri imekaa sawa.